Hello, my name is Kb Classic Beat. Kama hujasubscribe, fanya kusubscribe katika channel yangu, umejiunga katika dunia wajanja. Yeah, na kuaga natoa tutorial namna gani unaweza ukamix, namna gani unaweza ukamastering, namna gani unaweza ukatengeneza beat. Na sometime natoaga instrumental beat za free za kuuza. Kwa subscribe ujiunge katika dunia wajanja. Leo niko na Studio 17. Namna gani unaweza ukamix nyimbo kama anavyo mix Lizer au producer yoyote mkubwa hapa Tanzania na nje ya nchi. Ungana nami uende ukajue namna gani unaweza ukapata mziki mzuri. Naitwa producer Kb Classic, sorry kama nilivyosema mwanzo. Ungana nami twende tukajifunze. Okay, kitu cha kwanza kabisa nilikuwa na nyimbo yangu ambayo nilirekodi, ambayo ni hii hapa. Niliweka beat nikairekodi bila kuifanyia kitu chochote. Nafikiri namna kurekodi ni rahisi sana. Nitatoa tutorial kama unataka namna kuanza kurekodi kwenye Studio One mwanzo, nitatoa na nahisi ipo comment hapo chini, nitatoa nyingine. Okay, kwa hiyo ni record. Baada ya kurekodi nilipata kitu kama hichi hapa.
Sina tausemi ada, umenishika kwa mtima, pumzi sihemi ada, penzi si made
Yeah, hii ni cover ya Nandy Da. Kwa hiyo nilipopata kitu kama hicho hapo, cha kwanza kabisa instrumental yangu nilikuwa sijaijaza kule kwenye FL Studio nilipopiga code. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho unaweza ukakifanya ili upate muziki mzuri, huwaga mimi nakuja hapa, nakuja kwenye effect, nakuja kwenye mastering, ninyanyue beat langu ili niweze kusikia sound ambayo nitaipata vizuri nikimix zikiwa balance. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye mastering, nitachukua Maserati, then nitaidrop kwenye beat, maana kule nilikuwa sijamix ikajaa, nilipiga tu. Hiyo unaweka sometime ikitokea hujajaza beat lako kule, na ni kwa ajili ya kufanya balance nzuri, lakini shauri mara nyingi unaiweka huku, mara nyingi tengeneza master beat lako kwenye sehemu ambapo umelipigia. Okay, kwa hiyo nitalimaster hapa, nitaweka kwenye master.
in China, halina gautemi ada,
Kwa hiyo unaona beat limeinuka, sauti bado ziko chini. Yeah, ndo kitu ambacho nilichokuwa nakitaka ili niweze kupata mix nzuri na yenye ubora. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nitafanya cha kwanza kabisa, huwaga natengeneza bars. Nikitengeneza bar 1 huwaga na rename. Okay, hata nisipo rename kwanza, huwaga natengeneza effect channel FX 2. Baada ya hapo nikishapata hivyo, huwaga nakuja hapa na send kwenye F1, FX1 na FX2. Sawa? Okay. Okay, nakuwa nimezisend kama hivyo. Kwa baada ya hapo, kitu ambacho nafanyaga cha kwanza kabisa, sawa, huwaga natengeneza, naweka compressor. Sawa, naweka compressor cha kwanza kabisa. Nikishaamua kuweka compressor, let's say
sihemi ada,
compressor naitumiaga ni Vox ya wave. Kwa hiyo nitakuja nitai apply hapa. Baada ya ku apply nitaiacha hapa kama ilivyo. Then nitakuja kwenye hizi audio track zangu, sawa. Hizi audio track zangu kizicheki ziko hapa, ziko main, zinatakiwa ziende kwenye bars, sawa. Nikisema kwenye bars ni zile ambazo nimetengeneza. Hii hapa inatakiwa iende hapa. Hii tunafanya kupunguza uzito na pia kufanya mambo ya smoothing kwenye kompyuta yako, sio ikalemewa au ukaweka effect tofauti tofauti. Kwa hiyo utakuja hapa, utaiangalia hii line leo hapa, utakuja hii sehemu imeandikwa main. Sometimes unaweza kukuta imejificha ikakuta hivyo. Kwa hiyo unabonyeza kidude kilichopo hivi hiki, then unakuja hapa kwenye main, unakuja unaweka kwenye bars 1, usiweke kwenye FX1 wala 2, weka kwenye bars 1. Kwa hiyo moja kwa moja effect zote ambazo utaziweka kule kwenye bars zitapokea. Utakuja na hii nyingine hivyo hivyo. Kwa hiyo inategemea kama kuna chorus, kwa mfano hii utatengeneza bars nyingine ambayo hii utairename, utaiandika labda let's say chorus, sawa? Chorus tuseme, sawa? Utairename alafu then utakuwa unaziadd zile kwenye chorus ulio rename. Okay, kwa kuwa tuna base na hii moja hapa itatutosha. Kwa hiyo kumbuka kule tulishaweka compressor. Kwa hiyo tutasikiliza alafu tuendelee kuboost the way tunavyosikia muziki wetu. Let's say tuseme tuanze.
made in China, halina gautemi ada,
Okay, ile piano nitaipunguza kidogo.
nyingi dua amina, ololu
Okay, kwa hiyo nitakuja hapa, nitakuja kwenye bars 1, nitaanza kuishusha sasa, huku ndo naijaza vocal yangu. Okay, utasikia.
femi ada, Fumbua fumba huniishi hamu, wanaongea pumba tuwafunze nidhamu. Kwa moyo
Umesikia hapo eh? Kwa hiyo balance, mimi natumia headphone. Sawa, headphone sio nzuri sana kwenye kumix speaker. Speaker ndizo zinakuwa nzuri. Kwa hiyo inategemea pia na headphone unazotumia, lakini pia inategemea na unavyotaka sauti yako iwe fresh. Kwa hiyo sasa kwa mfano hadi hapo ukisikia nikizima,
sina tausemi ada, umenishika kwa mtima,
nikiwasha nimeboost, kwa hiyo nitaiboost kidogo tena zaidi.
pumzi sihemi ada, penzi si made
Okay. Baada ya hapo unaona sauti yako imenyanyuka. Sawa. Kitu kingine ambacho mimi nakifanya na nakushauri kwa unapenda baada ya kucompress sauti yako, cha kwanza, cha pili ambacho unaweza kukifanya kwa unapenda kuweka autotune. Kuna autotune napenda sana kuitumia na nishaielezea kwenye tutorial zangu za nyuma. Kwa kitu cha kwanza nakuja nachukua hiyo Autotune Pro. Hiyo Autotune Pro inasaidia sana kwa maproducer. Unaweza ukaweka hapo. Baada ya kuweka hapo, kama hujui au umesahau key uliyopigia kule kwenye kinanda, unaweza ukaweka auto key. Kwa hiyo yenyewe ikisikiliza ile piano yako, ikisikiliza beat yako, inakupa key yako. Kwa hiyo let's say mimi nisikilize sasa.
mie salama na mzima, sina tausemi ada, umenishika kwa mtima, pumzi sihemi ada, penzi si made in China, halina gautemi ada, nyingi dua amina, ololufemi
Sometime inadanganya na sometime inasema kweli. Kwa hiyo unatakiwa unaifunga hivi labda mara mbili, alafu unaifungua tena ili kupata key halisi.
ada, penzi si made in China, halina gautemi ada, nyingi dua amina, ololufemi ada,
Kwa hiyo unaifunga mara mbili ili kupata key halisi. Kwa hiyo sasa kwa mfano nimekuletea ni C minor na hii kitu kama hicho minor. Kwa hiyo utakachokuja kwenye autotune yako utakayo set, utakuja utaweka hapo. Baada ya kuweka hapo, hakikisha pen, napenda sana kuweka classic. Ukishaweka classic, hakikisha unaipunguza kidogo hii unaipandisha. Alafu huku unasikiliza sasa.
halina gautemi ada, nyingi
Utaweka hadi mwisho ili ujue autotune iko.
dua amina,
Hiyo autotune ni miayusho. Kwa hiyo utakuja hii key yake ni miayusho. Kwa hiyo utakuja kubadilisha kuiplay tena ili uangalie key nyingine.
ololufemi ada, tumeipamba
Hii ndo nahisi inaweza ikawa key yake. Kwa hiyo baada ya kuna li sometimes inadanganya, kwa hiyo inabidi uifungue mara mbili tatu ili upate key original. Kwa hiyo
nyumba kwa tabasamu,
okay, tutaipunguza.
macho fumbua fumba huniishi hamu, wanaongea pumba tuwafunze nidhamu.
Na dada mwenyewe ameimba, kwa hiyo sauti yake inajieleza, sio haja ya kuweka autotune nyingi sana.
Kwa moyo upo mchumba hadi kwenye damu, nguvu sina si made in China, halina gautemi ada, nyingi dua amina, ololufemi ada, tumeipamba nyumba kwa tabasamu, macho fumbua fumba huniishi hamu, wanaongea pumba tuwafunze nidhamu.
Kwa hiyo ukiona ukifungua zaidi ya mara mbili key ikiwa inakuletea ni hiyo hiyo, jua ndo key. Kwa hiyo hii ndo key yake. Kwa hiyo utaiweka tu kidogo.
Kwa moyo upo mchumba hadi
Ni autotune moja nzuri sana. Kwa hiyo baadaye nitakuja nitaongeza hii compressor pia kidogo.
kwenye damu, nguvu sina.
Okay. Kwa hiyo baada ya hapo, okay, sorry. Kwa hiyo baada ya hapo ya kupata compressor na autotune, kitu kingine ambacho nakifanyaga, si nilishazitengeneza FX channel. Kama unakumbuka mwanzo nilitengeneza FX channel mbili, moja na ya pili. Kwa hiyo moja nitaweka kwa ajili ya reverb, alafu nyingine nitaweka delay. Napenda sana kumix vitu vikishakuwa na compressor, autotune, delay na reverb, ndio napenda kuendelea kumix vitu vingine. Kwa hiyo delay napenda kutumia hii hapa. Okay. Napenda kutumia hii hapa, nitaweka kwenye FX1, alafu then nitakuja kwenye hadi moja ya nne, nitaizima hii, alafu then nitaanza kupunguza hii, na hili nisikie delay yangu unayoitaka.
Umenishika kwa mtima, pumzi sihemi ada, penzi si made in China, halina gautemi ada, nyingi dua amina.
Okay, tabadilisha zewe ninavyoendelea kusikia. Kwa hiyo nitakuja nali reverb napenda kutumia reverb ya Studio One. Reverb ya Studio One ambayo nitaiweka hapa.
Ololufemi
Iko juu. Kwa hiyo ninachotaka kufanya utakiondoa hiki kiloko hapa alafu utaanza kuishusha.
ada, tumeipamba nyumba kwa tabasamu, macho fumbo afumba, huniishi hamu. Wanaongea pumba, tuwafunze nidhamu, kwa moyo upo mchumba.
Okay. Baada ya kufanya kitu kama hicho hapo, kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya baada ya kuweka hivyo vitu, unaweza ukaja sasa ukaanza ku-EQ vocal yako. Kwa hiyo unasikia tofauti ambavyo ulikuwa mwanzo na sasa.
Sihemi ada, penzi si made in China, halina
Naongeza compressor.
gautemi ada, nyingi dua amina, ololufemi ada.
Okay. Kwa baada ya hapo unaweza ukaja ukatengeneza EQ yako. Unaweza ukaweka EQ yako ambayo sorry. Baada ya hapo utakuja hapa, utakuja kwenye EQ. Then utatafuta EQ yako. Mimi napenda kutumia sana Studio One pia EQ. Kwa baada ya kuweka hapo, itakuja hapo, itakuja kwenye hii nyekundu nitaipunguza.
Umenishika
Kwa hiyo nitakuja nitaweka hapa, ikae kwenye 48, alafu nitakata hizi low frequency.
kwa mtima, pumzi sihemi ada, penzi si made in China.
Kuna namna fulani nahisi itakuwa nzuri na au inategemea na mic unavyo inanili. Kuna hizi mid hapa, hizi mid frequency hizi waga napenda sana nizishushe, sawa, alafu nikishazishusha zikae style fulani hivi ambapo zitashuka kwa upana. Let's say hivi, usikie
Ada, umenishika kwa mtima, pumzi sihemi ada, penzi si made in China, halina gautemi
inakuwa kama inafunga vocal kuliko uibinye hivi.
ada, nyingi dua
Inategemea na mic ambayo pia unarekodia, lakini pia kwa mic hizi za kwetu hizi Behringer ni nafikiri ufanye kitu kama hichi kwenye mid frequency, inabana vocal fulani fresh.
amina, ololufemi
Okay, kwa utakuja hapa, hii pia utanani, alafu utaanza sasa kuangalia ilipojaa.
ada, tumeipamba nyumba
Umeona hapo kuna frequency nyingi. Kwa utaikatia pia hii hapa, utaikatia hapo
kwa tabasamu, macho
na hii pia. Okay, sorry, hii pia
fumbo afumba,
unasikia inachoma, kwa hiyo utaipunguza pia.
huniishi hamu. Wanaongea pumba, tuwafunze nidhamu, kwa moyo upo mchumba, hadi kwenye damu.
Kwa hiyo EQ inategemea na the way ulivyo record sauti yako sana sana. Okay, nitafundisha somo kwa EQ la EQ siku kwa muda mrefu sana, EQ peke yake. Kwa hiyo nitakuja kuchukua pia de-esser, kuondoa zile kwenye vocal yangu, nitaweka.
Nguvu nyingi dua amina, ololufemi ada.
Okay, sasa naona. Baadaye unaweza ukaweka NS1. Okay.
Tumeipamba nyumba kwa tabasamu, macho fumbo afumba, huniishi hamu. Wanaongea pumba, tuwafunze nidhamu, kwa moyo upo
Yeah.
Baadaye pia unaweza ukatengeneza FX channel kuweka nyingine, yani unaweza ukaweka effect the way unavyotaka wewe, okay. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza FX channel ukaweka, kuna plugin moja inaitwa Fresh Air, unaweza ukaiweka pia hiyo. Ukiweka hiyo ukiapply hapo pia inakuwa ni kitu nyama. Kama umependa nachofanya hapo, comment hapo tukudondoshe video ya pili ambayo itakufundisha namna gani ya kuongeza effect na kutoa na kufanya mastering.